Pocket money na tukapanga mambo yetu. Walo wasikuvunje moyo, uachane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma hapa, Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Elimeleki, alikuwa na mke wake. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa na mke wake, Biblia inasema njaa ikatokezea. Wakati njaa itokezea nchi ya Yuda, wapendwa, yeye akaamua na familia yake, yeye na mke wake na vijana wake wawili, wakaenda katika nchi ya Moabu. Na unajua nchi ya Moabu sio nchi ya Waisraeli. Nchi ya Moabu sio nchi ambayo sisi tunakaa. Huko ni ugenini, kwetu sio huko. Nataka nikwambie wapendwa, Yesu alienda kutuandalia makao. Hapa dunia sio kwetu. Shida ile tunapitia ni ya muda tu. Machukizo tunapitia ni ya muda tu. Tunajua siku moja tutatoka hapa. Yesu alienda kuandaa makao na kisha kuwa tayari atarudi kutuchukua. Wakati unapitia shida, usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie wapendwa, hata wakati mambo imeiva, mambo imekuwa tayari, nataka niwaambie mnijue, mnielewe vizuri. Mungu naye ananipa marafiki. Tulikuwa na watu wako na magari kanisani, tulikuwa na watu wako na mapesa kanisani, lakini walikataa. Marafiki ndio walinunulia mimi chakula. Kuna rafiki mmoja akaninunulia mchele gunia, kuna mwingine akanunulia tu nyama, hawakununua ng'ombe, nyama tu. Na mimi suti sikuwa nayo, nikasema nitaoa na hii suti yangu hii, maana shida ilikuwa imekuwa. Na hata kwao nyumbani kwao watu wake walinikataa. Ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wake walinikataa. Walikataa, wakaambia dada yake, dada yao huyu, unaolewa na mtu gani huyu? Huyu mtu hata angalia sura yake. Angalia sura yake mtu. Hii mtu ni ndugu ya Mturkana. Ni ndugu ya Mturkana, unaolewa na huyu mtu namna gani? Wakamwambia waachana na yeye. Haleluya. Wakatuma pasta. Pasta akakuja. Pasta akakuja akaniita. Tukaenda. Pasta akachukua fimbo. Pasta akaniambia ni Mnandi, akasema waachane na mtoto yetu, sisi Wanandi hatuolekangi na nyinyi. Na ni pasta. Nikamwambia pasta, sikia, siuoe mtoto yako. Wewe naye ni pasta tu. Huyo mtoto si wako. Akaniambia wewe nataka kunichapa namna hii. Wapendwa, nilikuwa nimejiunga, mimi nimesomea nini karate. Nikaona ni mchote, lakini nikaona sasa mimi nimeokoka. Haleluya. Wakati huo ndio sasa akanitia moyo. Wakati wapende chakula imetolewa, watu wametoa chakula, si kanisa. Wamama wakasema kwa sababu Aura amekuwa na kichwa ngumu, hatutapika chakula. Wapendwa, mimi harusi yangu chakula haikuwa, lakini si ati ilikuwa haijanunuliwa, ilikuweko. Na hao wenyewe tena ndio waligawana hiyo chakula wakabeba. Lakini hata kama walifanya hivyo, niko na mke ama sina? Usiwachane na Mungu. Usiwachane na Mungu. Halo. Mimi wakati huo sasa ya kwenda kuleta huyu akuje. Sikumwambia nitaongea hii maneno. Hata akiangalia kwa simu acha niseme. Nawaambia gari ilikuwa imepatikana ya kwenda kuleta yeye ni pickup. Ni ya best man wetu, best man wangu. Ndiye alikuwa na pickup. Na ni pickup mzee, rangi hakuna. Imekaa kwa hapo namna hii, inaenda namna hii. Hiyo ndio ilikuwa inaenda kumleta. Wacha nikwambie, Mungu anatokezeanga wakati wa mwisho mwisho. Wakati wa mwisho mwisho. Muhindi akatokezea from nowhere. Muhindi akasema mimi nasikia wewe unataka fanya harusi. Nikasema mbona wewe pana ambia mimi? Basi mimi mpe wewe Mercedes Benz kwenda bebea bibi harusi. Gari ya Muhindi Mercedes Benz. Wewe, haleluya.
Yesu asifiwe. Sasa pick up bali mzuri ndiye ilienda kaleta baba na mama. Wazazi yake ni pick up ilibeba. Lakini yeye ndio Mercedes Benz ilifanya nini? Ilileta. Wakati walikuja tulioana, harusi ilifanyika. Hawakukuja, wamama walienda kuuza nguo zao, walikuwa wanauza nguo. Walikuwa wanauza nguo sokoni. Walienda kuuza nguo. Wengine walienda kazi yao. Lakini harusi ilifanyika. Harusi ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee ambaye aliamua akatengeneza chapati mfuko mbili ya kulisha tu wazazi ya huyu. Maana bundles ya mabundles ya ungangano iko hapo, lakini mwenye kupiga hakukuwa. Wakakataa kutoa masahani yao. Huyu jamaa mwenye alikuwa hapa huyu akatoa masahani yake. Wapendwa, walinivunja moyo. Lakini mimi nikasema namwamini Mungu, siamini hawa. Ninajua mahali nimetoka. Hakuna mtu amewahi fanya harusi. Ni mapepo ya ukoo ambayo watu hawajawahi fanya harusi ndiye inanifuata fuata. Mimi nitamwamini Mungu na nilifanya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu jamaa alipoenda katika nchi ya Moabu na bibi yake na watoto wake wawili, walipokuwa huko watoto wake wakaoa wasichana ya huko wa Moabu, wakaoa wasichana, kila mmoja akaoa. Na Biblia haisemi kama walipata watoto, isipokuwa Biblia yetu inasema huyo mzee akafa. Oho, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata tegemeo lako la pekee ikiondolewa, usimwache Mungu. Sijui kama mnanielewa. Biblia inasema akafa, akawacha huyo mama na watoto yake wavulana na wake zao. Biblia inasema hawa vijana tena na wao wakafa. Oh, yeah. Pigo kubwa sana. Akabaki mama na wasichana wake peke yao. Lakini hakuna mahali Biblia inasema mama alimwacha Mungu. Hakuna. Usimwache Mungu. Are we together? Wapendwa, mimi naweza kuhesabu baraka za Mungu leo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nikija kwako, mimi naambianga mke wangu hivi, tukinunua hata kakuota, usipige pige tu hivi hivi. Pika vizuri. Kwa sababu kuna wakati kakuota akaa kwa kanaonekana. Mama, hapana pika pika tu ni hakuota tu napiga piga hivi. Unachaza tu maji ndani chini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida, unajua mama yangu alifunza sisi kupika sukuma, eh? Mama yangu alikuwa anapika kwanza iive mpaka ikuwe yellow. Alafu anachukua tu mafuta anakorogea ndani na nyanya anakorogea ndani. Sijui nyinyi hamjui hiyo. Sasa wakati yeye alikuja, mimi naona anapika sukuma, apigi ikuwe yellow, analeta kama bado ni green. Mimi nikasema huyu ananipatia mboga mbichi. Huyu hajajifunza kupika. Kumbe hivyo ndio wanapigana. Hey, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nililalamika sana, nikasema msichana nimeoa hajui kupika hata mboga. Nitamfundisha. Yaani mama yangu alikuwa anapika mpaka inakuwa yellow. Anakata mama. Kumbe ikikuwa yellow umeharibu. Ikikuwa green ndio mzuri. Ni kweli wa mama? Alinifunzako kitu, pigie makofi. Haleluya. Wakati hawa walikufa vijana wawili na mzee pia akafa, akawacha huyo mama peke yake na wasichana wake. Biblia inasema mama akasikia katika nchi yao ya Yuda chakula imepatikana. Mungu ametembelea watu wake. Nataka niwatangazie wapendwa, haijalishi umepitia nini, wakati wa Mungu kukutembelea imefika sasa. Wakati ya Mungu kukuita imefika sasa. Wakati ya Mungu kukuinua imefika sasa. Haijalishi umepitia shida miaka mingapi, Mungu hatabadilika. Yeye ni sawa leo, jana na hata milele. Huyo Mungu aliyebariki Yakobo bado yeye ni Mungu.
Haleluya. Biblia inasema mama akaambia hawa wasichana wake, hey, hata kama Mungu ametupitishia haya yote, nimesikia katika nchi yetu ya Yuda chakula kiko sasa, nataka kurudi. Na akasema, wasichana wangu, mimi sasa ni mjane na miaka yangu hii siwezi kuzaa, vijana wakuwe waoe nyinyi tena. Fanyeni hivi, rudini. Mnaona mapigo yale tumepata, rudini kwa wazazi wenu, maana si walikuwa waendi basi, walikuwa kwa Moabu tu, na walikuwa ni wasichana wa Moabu hapo. Sasa ni kwao, warudi kwao. Msichana mmoja akasema, ni kweli mama, iko sababu ya kutosha, bwana yangu amekufa, sasa nafanya nini? Ninakaa na wewe kufanya nini? Yaani sababu ya kutosha iko. Si nikwambia wapendwa, wakati mwingine kuna sababu ya kutosha, lakini isifanye waachane na Mungu. Huyo msichana akasema, ni kweli mama, goodbye. Goodbye mama. Oh, hallelujah. Anaitwa Orpah. Hapa mama, goodbye. Mama uende. Si hata je mwambie nitakutembelea kama. Na mama aliwaambia mrudi mkaende mkitafutie wanaume waoe nyinyi. Maana mnafuata mimi, mimi nitawafanyia nini? Lakini kuna mama mmoja akasema, mama anaitwa Ruth, na huyo ndio mimi nampenda sana. Akasema, mama, mimi siendi popote, mahali unaenda ndio mimi nitaenda. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Najua mume wangu amekufa, lakini mama sikuachi. Najua sina pesa, lakini Mungu sikuachi. Najua sina shamba, lakini Mungu sikuachi. Najua watoto wangu wanang'ang'ana, lakini Mungu sikuachi. Kuna watu wa mama kama hawa wanasema, hata kama nimelala njaa, mimi Mungu sikuachi. Hata kama sina biashara, Mungu mimi sikuachi. Wapi wazee kama hawa? Wako wapi? Hey, ama utakuwa kama Orpah. Unasema ni kweli. Hii sababu ya kutosha kweli. Na si ni kweli? Ni kweli. Lakini Ruth akasema sikuachi. Sikuachi. Mungu wako utakuwa Mungu wangu. Watu wako utakuwa watu wangu. Oh, hallelujah. Na hebu imagine huyo mama mwenye aliamua kwenda, huyo Orpah. Biblia haizungumzii kuhusu yeye. Wapendwa, ukitaka usahauliwe, ukitaka utupwe, wacha Mungu. Wacha Mungu. Ukitaka tu usahauliwe, na si eti kwamba utapitia shida lakini hakuna mtu atakuona maana umesahaulika. Ukitaka tu usahaulike, achana na Mungu. Ndugu yangu Leki, ukitaka tu usahaulike, achana na Mungu. Ninaomba msimwache Mungu. Msimwache Mungu. Ingawaje huyu mama Naomi aliambia msichana wangu, nani unanifuata, uende wapi sasa? Akasema, mama sikuachi. Lakini ukifuata, ukisoma Biblia ukiteremka, hakuna watu walibarikiwa kama hao. Oh, haleluya. Hakuna watu walibarikiwa. Sasa ukisoma huyo Ruth, si unajua mwisho alioleka na mfalme? Ni mnajua hivi? Pumbavu na wachana na Mungu na baraka zimekungoja. Angalia mwenzako mwambie, hey. Sasa hata huyo mwenye alirudi alienda kuolewa na mlevi boda boda labda. Alienda akakutana na kiruka njia. Lakini angalia huyu mwenye alikaa akasema sikuachi, akaolewa na nani? Na mfalme. Ah, nyinyi mnaona hiyo maneno? Sasa wapendwa, tuachane na Mungu kweli. Kama kuna mambo mazuri huko mbele, mama, kama unaweza kuolewa na mfalme, labda yeye yako amekufa, ilikuwa ni sasa Mungu amekuandalia. Alafu unawachana Mungu ati oh, mbona imekuwa hivyo? Mbona amemchukua? Wapendwa, tusimuache Mungu. Are you getting that point? Mimi penye nimefika, mimi saa hii siachani na Mungu. Siachani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna katika Biblia Daudi akauliza ni kitu gani? Kitu gani kitanitenga na Mungu, si ndio? Ni kitu gani? Si hata wakaimba wimbo. Akasema ni njaa. Sema hapana.
Ni pesa? Hapana. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Usiachane na Mungu. Just sitaki, sina wakati ya kuelezea vile walienda kuokota ngano na nini na nini huko mpaka huyu akapata na mfalme. Wapendwa, huyu alikazana. Akasema sikuachi mama. Akaolewa na mfalme. Huyu mwenye alirudi, mniambie aliolewa na nani? Hata aliolewa kweli labda. Ama kilikuwa kinyangarika tu. Tusome.